Pendwa msikilizaji wangu, hiki tena nicho kipindi chako kipendelevu cha Tenda Miujiza kinacholetwa kwako na mchungaji Mulindwa Jules, huku kikithaminiwa na mji wa makimbilio ama mboka ya Ikimelo, Cité de Refuge. Ni neema kubwa, na wewe umejaliwa neema kunifuata saizi, uko na neema ya kipekee, sababu hii ni wakati ambao Bwana huwa anafungua walio wake. Hii ni wakati ambao Bwana anajibu mahitaji ya walio wake. Huu ni wakati ambao Bwana anainua walio wake. Huu ni wakati ambao Bwana anaingilia mambo ya kila mtoto wake. Hii ni wakati ya giza kukuacha, nuru ikurudi. Kwa nini nasema hivyo? Kitabu cha Hosea 4:6, Hosea 4:6, neno lasema, taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Batu na ngai bazali kokufa pona kozanga mtu moko mibale te moko ya kopesa bango mayele kwa lugha ya Lingala. Mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. My people perish for lack of knowledge. Ni kwamba hii ni wakati uko na acquérir matière. Hii ni wakati ambao uko napata maarifa. Hii ni wakati ambao uko nafunguliwa. Huu ndio wakati ambao uko najuana na aliyekuumba. So Biblia imesema mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Huu ni ukweli ambao umefichwa na maadui wa imani, maadui za Mungu, maadui wa kanisa, maadui ambao wamekuja kudharau kazi ambayo Kristo atufanyia Golgotha. Kweli umefichwa. Nikawaambia kila siku, hakuna magonjwa mbaya zaidi kuliko magonjwa yote kama dini. Dini, dini, religion ni magonjwa mbaya kuliko magonjwa tulishasikia. Sababu mtu dini kisha muingia huwa anapumbazwa, anakuwa mjinga kiasi, anajisahau na anafikiria alishafika mbinguni, na kumbe jehanamu moto ishaanza mlunguza, hatajua. Donc dini ni mbaya kuliko na anestesi, mbaya kuliko na anestesi. Kinshasa ni mambo ya ajabu, na sio Kinshasa tu, ni ulimwengu mzima, sababu mbwa mwitu wote ni wamoja. Oh, Mulindwa Jules anatukanaka batu ni bamba. Hapana, hapana, sio Mulindwa Jules, ni andiko linasema. Nitaanza hapa ile maandiko yemi nitapendelea sana, sababu walio wengi anatukanaka bengine, nasema amvute pumbavu, sababu hauelewi uko nasema. Ni sababu tu ulishalogwa, ushatoa anestesia ya dini, ukakuwa mjinga, ukakuwa kama maiti. Na dini kikuingia sana unakuwa sa mzoga, hauna maana tena, hauna maana tena. Dini kisha kuingia sana hauna maana tena, uko saa hauko mtu. Ndio nimetaka kuambia ndugu zangu, dini, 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 dini ni mbaya. Ukipona dini, shukuru Bwana, unaenda mbinguni. Bali waleta hii madini hawakuzileta juu ya msaada mtu, bali ni vifungo. Hizi nyakati niko nafunza watu habari za vifungo. Tulikuwa kwa habari ya msalaba. Msalaba ni kraka, ni kadena ambao wamekufungia ndani ya prison. Msalaba. Mpaka unafikiria ni kitu kizuri msalaba, msalaba. Hata juu kukosa akili, kukosa maarifa. Msalaba ni silaha ambayo Waroma walikuwa wanatumia kutundika baupoza. Mtu yoyote ananapinga utawala wao wanamtia juu ya msalaba. Na maandiko yamesema wazi kwa kitabu cha Isaya ya kwamba alaaniwe yeyote yule ataangikwa juu ya msalaba. Ndio maana Kristo alijifanya kuwa laana ili wewe na mimi tubarikiwe. Sifa na utukufu kwake. Lakini msalaba sio silaha ya kubeba unavaa. Msalaba sio ya kuweka juu ya hekalu. Msalaba sio kitu kizuri. Ukiona msalaba umeona laana zako. Ukiona msalaba umeona tayari mashtaka yako, infraction zako. Sababu Bwana alituchukulia yote, akagogomea yote juu ya msalaba. Hakuna recommandation ya Biblia ilisema utaenda kamata msalaba uivale. Juu hata Kristo mwenyewe hakurudilia msalaba Golgotha. Mitume hawakwenda kamata ile msalaba, ilikuwa ina maana. Tuko na haja, tuko na besoin ya yule aliyeshinda mauti juu ya msalaba, lakini sio msalaba. Lakini kwa dini yako mumefunzwa sasa kuanza kuabudu miungu, mnaabudu sanamu ya muti mpaka mnaimbia msalaba. Mnauimbia na upenda msalaba huo, pepo.
Pepo chafu. Msalaba. Mpaka msalaba wako Yesu na usifu. Unasifu msalaba. Idolatre. Taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mutanichukia, sijali, lakini ukweli nitawapa hubiria. Ukweli nitawahubiria huo ukweli, sababu hukumu inakuja kesho. Hautasemaka sikujua. Hautasema hukujua. Umejua ukweli sasa. Hauna aibu. Unausifu msalaba. Eske msalaba iko na akili? Msalaba unasikiaka? Je, msalaba uko na uhai? Msalaba sasa unausifu vipi na hausikii? Wewe na mwanaabudu Baali wala sanamu hamko sawa? Mwenye anasifu sanamu sijui ya Bikira Maria ya Josefu, na weye mporomo huko naimba msalaba wake Yesu wako unausifu, hamko sawa sawa? Mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Kila anayeleta ukweli ulimwengu hauwezi ukampenda. Mumehubiriwa kila siku. Mitume wa Kristo walichukiwa na wakubwa wa madini, walichukiwa na watu ya madini hizo dini, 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 dini. Waliomsulubisha Kristo sio wapagani, ni watu wa dini, wakubwa wa madini. Nimekupa verse kila siku, napenda unaiandika ili uache ubishi. Sababu sio wewe uko kama ulishajikufia, hau exist, akili hakuna, walishazimaliza. Kama ungekuwa na akili ungesema nisikize. Lakini probleme yako hata umejaliwa neema kunifuata, bali kuwa mvute kakili kidogo, hauna tena discernement. Juu ya chuki na roho mbaya ya dini yako imekuweka ndani contre Mulindwa Jules, na haumjui na huyu amuonaka. Cha kushangaza haikuwa niveau yako, haikuwa niveau yako. Utakuta na mtu anajiita mtumishi wa Mungu, ananuka njaa, anafanana laana, anafanana sawa mandia. Kwanza na ni mandia tu. Mimi natukana Mulindwa Jules, mwaisha barikiwa. Nione bie mimi ni mbarikiwa. Nione. Nakula ninavyotaka, navaa ninavyotaka, naishi kwa mimi nataka, nafanya vile mimi nataka, niko na uwezo. Natembea na gari mimi nataka. Naweza saidia mwe mimi nataka vile mimi nataka. Ndasaidia watu wengi. Bwana amenifanya kuwa boulevard ya baraka kwa wengi. Na ukitaka leo na unasaidika. Wakati wewe unajiita mtumishi, unaishi kwa shida kwenda kuombaomba, unatukana aliyebarikiwa, utapata baraka vipi? Niliwachekesha nikamwambia, unaona tu simu zangu hizi, telefoni zangu hizi tu, unaona ule pasteri wenu akipata chance ya kupata hizi pesa tu ya hizi na anademisione mdini yenu, anaenda biashara. Uchukia ama uache, ni ukweli tu. Sisemi kwa kujigonga kifua wala kujivuna, no. Namshukuru Bwana aliyenibariki. Na kila mtu anapanaka kiko nacho. Kila mtu upeana kile anacho. Pastor wa njaa maskini akikuwekelea mkono, utarudi na nini ndugu yangu? Wengine watawadanganya, hata Yesu alikuwa kama Yesu alikuwa maskini, sawa? Ni Yesu Kristo alikuwa maskini. Hata aliposhuka Yerusalemu alikuwa na uwezo wa kusema nendeni mkaniletee mwana punda. Oda. Na hizo siku punda ilikuwa ni voiture ya nguvu sana, sababu cheval ilikuwa ni jeep ya kukata na shoka. Cheval ndio ilikuwa char de combat. Hakuna siku mwanaume mwanaweza lisha 5000 personnes, anabakulisha wanashiba na wanaacha. Ni mwenzako we. Jubu umehubiriwa, unajua dini hii, mateologie, ma religion zenu zimekuja kuharibu injili. Wanasoma Biblia kinyume, hawaelewi chochote. Na Bwana kaniambia ni ukweli, hawaelewi sababu kitabu cha Yohane 15 fungu la 15, Jean 15:15, John chapter 15 verse 15. Biblia inasema wazi ya kwamba siwaiti tena ninyi kuwa watumishi, nyinyi sio watumwa, sababu mtumishi hajui atendalo bwana wake. Ndio maana hata wakikufasiria Biblia wanakufasiria vyavo juu hawajui vya neno, hawajui vya Bwana. Wangelivijua mngelikula matunda yake. Biblia hii ni dawa kwa kila aina magonjwa, kiroho na kimwili. Biashara kukiharibika, Biblia ndio dawa. Ndugu zangu, wakubwa wa madini wanahubiri mambo tofauti na kinyume sana na neno, kinyume.
Narudi tena tofauti na kinyume na neno, sababu hawajui atendalo Bwana. Hawalijui. Hawalijui. Hawalijui ndugu zangu. Donc nimetaka kukuambia kama unataka kupona, unapoanza sikiza Mulindwa Jules, achana kwanza na chuki ya dini yako. Sahau mafundisho ya mtumishi wako sababu ni muongo. Wale ndio waliuaka Kristo, sio wapagani, watumishi. Na kama unabishi, soma kitabu chako, soma Biblia yako, kitabu cha Mathayo 26:59, Mathayo 26:59. Soma Mathayo 26 fungu la 59. Soma. Watumishi, makuhani na baraza nzima, hawakuacha hata mmoja. Walitafuta ushuhuda wa uongo wapate kumuua Kristo. Bametia bapagani, bametia bashirika, bali watumishi yenu. Ndio maana Bwana akasema siwaite tena nyinyi watumishi. No. Sababu mtumishi ajua atendalo Bwana wake, au contraire, na baita nyinyi ni marafiki zangu. Nataka leo ndugu yangu uwe rafiki ya Kristo. Uwe rafiki ya Kristo. Najua unanielewa vizuri. Nataka kukusaidia. Dini zimewadanganya na mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Na huku ameruka, ule Mulindwa Jules, ule Mulindwa Jules, mnamchamba sana na inuka sana. Huwezi kujiuliza wewe peke, huyu mtu ikenza seza hivi tunamchambaka. Eske dini yenu na korale kwa Mulindwa Jules ni kubwa kuliko dini yenu yote? Kwaya tu. Kwaya tu moja. Siseme zote, moja. Unatukana. Si tunapona mkitukana. Vyote mnasoma Biblia vinatendeka kwetu. Ahadi zote za neno ziko natendeka kwetu. Watasa wanazaa, vipofu wanaona, viwete wanatembea, mabubu wanaongea, wakoma wanatakasika, wafu wanafufuka, wenye dhambi wanaokoka. Kuokoka ni kutoka mproblem. Mekwenu, kaa chini kwanza ufikirie tena. Ni nini kinaendelea kule mdini yako? Mtu kama Mulindwa Jules akiongea, sikiza. Pima, fanya na experience, uone. Utaona maisha yako yatabadilika. Oh, wanafunga watu na vifuli. Anaenda tupa mulake. Sasa mbona mko mnasema lake? Kinshasa hakuna lake. Mbona amuya shanje mnasema anatupa mfleve? Hakuna lake na fleve tunavitupaka wapi? Na wanafanya vile ni wale balozi walikufungaka. Nimewaambia hizi vitu vifungo. Msalaba ni kifungo kibaya sana. Kibaya. Nifuate vizuri, unione pia. Niangalie, nikusaidie. So Biblia inasema amuka wewe usinziaye ufufuke katika wafu, na Kristo atangazia njia zako. Wakati unafanya alama ya msalaba, ona hayo bien. Ukalikile wako ku radio na wewe unaniona uone bien. Wakati ule mkubwa wa dini yako imposter, sababu Mungu hamjui, anakuambia alama ya msalaba, unaanza hapa kwa kufro yako unatia, unashuka hapa kuroho hapa ukifua, unaenda hapa kumabega na mabega. Kalikilile msalaba inasimama ama iko renverse? Tukamate tu msalaba, inasimama ama iko renverse? Ona, mbona kutoka kufro ni parefu kuliko hapa kukifua na mabega? Haone kama msalaba wameka renverse? Donc na msalaba tena mnaikufuru kila mtu. Ile ndio wanaitaka msalaba ya baframaso. Renverse ni ya banani? Baframaso. Ndio alama ya msalaba kila mkatolika anafanya mdini yake. Taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mutanichukia juu ya ukweli, sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini ni adui ya shetani. Donc kila mtu anachukia Mulindwa Jules. Yeye hafichake kitu, si mnabiwa? Hafichake kitu, anasema vyote. Kumbe unajua, bwana ukinichukia mimi msema kweli, uko adui ya Mungu, rafiki ya shetani. Sababu Mungu ni rafiki ya msema kweli. Ile alama ya msalaba ile itatenu inafanyaka na ule baba yako na ule mama yako, we ni ya baframason. Acha kwanza nikushangaze. Dini ya Kikristo, la chrétienté, Christianism, sio ilitoka kwa Mungu. Wasikudanganye, oh, tulifuata juu tuko wafuasi ya Kristo. Bongo. Walioanzisha Ukristo sont des francs-maçons, ni ba Freemason. Jile ni frima, jile ni frima. Kila Mkristo ni frima, we mjinga. Kila Mkristo ni frima. Fondation ya Ukristo ni Freemason. Na ndio maana utakuta nyimbo wanaimbaka kule kwa frima ni zile zile zinaimbwa mkatedrali. Hawashanje kitu. Ni zile zile.
Ukristo njo Freemason na wasaidia. We ndugu yangu ulikuwa mjinga, leo ubijue kama uko Mkristo ni kusema umesema uko Freemason. Hao walioanzisha Ukristo ni wa Freemason. Nikushangaze, waliotafsiri na Biblia ili uione leo ni King James. Mpaka leo Biblia ya Anglais ile kubwa wanaitaka version, King James Version. Version ya King James, alikuwa roi wa Angleterre. James kwa Français ndio mnaitaka Jacques. Ni King James, Roi James. Mnaweza muita Roi Jacques. Huyu King James alikamata trésor yote ya Angleterre akaanza kufanya traduction de la Bible. Alikuwa mkubwa wa Illuminati, alikuwa ni jini. Ndio maana roho zao chafu walikuwa wanaweza kuya kukolonize watu huku, kubachinja, kubaviole, kubaua, kuwakata mikono vile wanataka. Sawa huyu Leopold II hawakuona kama wewe uko mtu. Usi wangekuwa na akili dini ya Ukristo ingewakanyaga. Mais lakini mon peuple périt par manque de connaissance. Hii dini imekuya ni kasho. Acha kwanza msalaba. Sababu msalaba maneno yake ni ajabu. Ile mko nayo sio msalaba wa Kristo. Haifanani msalaba wa Kristo. Sababu hata Kristo alipoenda pale Golgotha, balikuta misalaba ingine, sio yeye wa kwanza alianguka kwa msalaba. Kulikuwa zimekauka, kulikuwa zishaanguka, kulikuwa na ile siku yake zilikuwa tatu mbichi. Miti ya eucalyptus ya 4 metres na 3 metres horizontal. Kijana wa 33 alishindwa na kuibeba, iko naanguka mnjia. Hasa kale kama msalaba ninge nawauliza kenye revera wenu anavaa pale hivi, kalminium ama ka nini, ka cuivre ama kachuma kale. Ni ka Yesu gani kalienea kale ka kitu? Mbona mnacheza na kudharau kazi ambayo Kristo alitufanyia Golgotha? Oh, walisema kila mtu, Kristo ndiye alisema uchukue msalaba wako na unifuate. We, ni kale ka msalaba kako kuile dini yako. Bengine bako na twa mbao, bengine twa beto, bengine twa chuma, bengine vya gayare sana, bengine di. Muko mnadharau, muko tu ba frima. Malida jele ni frima, wewe Mkristo ndio frima. Uko frima. Ona alama msalaba. Na balitaka dini. Ona vile wameirenverser. Unaona vile iko renverser? Na uko ku radio, fanya ile alama tupima. Mimi nakupa ruhusa sasa, hautakuwa frima sababu nimesema mie niko kinywa cha Mungu. Ili uolewe. Ona tu desinele msalaba iko kukifua yako, kutoka kufro kukifua na libega na libega, inasimama ama imegeuzwa. Frima we. Ukristo ni aba Freemason ndio balianza dini hapo. King James ndio aligeuza sasa kuitosha mu Latin, munini mu Grec, anaingiza mu Anglais, mu Anglais juu iende kwa Louis Segond. Mko unaona maneno? Ndio maana mara nyingi ukikinunua na Biblia unaifungula machozi macho. Mengine vitabu hauna problem. Ma histoire hauna problem. Geography hauna histoire. Mais Bible fungula machozi. Kama si machozi usingizi. Hauyaonaka bwana? Njoo sasa utaenda kutana baporo na ujinga, biko na piga piga mwamepagawa na pepo kibiblia kukichwa tena mnamvunja. Mnaharibisha kichwa davantage balozi. Oh, niko nalota mbaya, acha nitie Biblia yako msego. Aha. Ukiweka Biblia yako kuoreye unalotaka ye. Njoo bana kuniga. Yesu, Yesu, Yesu. Naka Yesu akatoke na ukikasema bana kuviole. We, mtadanganywa mpaka wapi ndugu yangu? Na kusikitikia sana. Lakini aliye na neema ananisikiza. So maandiko yako wazi, taifa langu linaangamizwa. Bako anakufa mpaka siku kwa kukosa maarifa. Ukristo dini ni vifungo. Hapo Antiokia ndio mara ya kwanza wafuasi wa Kristo baliwatukana. Ilikuwa matusi. Lingana wazee licho walikuwa na wachola. Ala ba chrétien, ona ba Kristo bajinga. Bako nafuatana kale ka garso bali tundika buchi pale kumuti. Ni baba ndiye anapanaka jina kwa watoto. Recommandation ya neno. Kristo aliwatuma wanafunzi wake. Akamwambia nendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio wa Kristo. Vifungo biko mingi. Mulindwa Jules anafunga watu na kadena, tutabafunga tu. So Bwana akisema si hawezi tuintimide. Operation yetu ya kadena ya le 30 juin imepingwa na kuzimu yote. Na ukisikia kuzimu ni ile madini yote. Kinshasa ndio siseme. Bamepinga, oh basi de pale juu tulikuwa tumepanga le 29 dimanche hii tunakuwa pale ku Palais du Peuple. Lakini shetani ameingilia na kuvuruga vitu.
Bakuwa wanafurahi, ule baba anatetea serikali, ule baba ndiye anatuombeaka, ule baba anadelivre watu. Bwana bariki tena, narudi abariki sana hawa ndugu yetu ya Makinshasa, hii ma West yote ababariki sana, sababu wamepokea neema na uwezi wadanganya, wako na akili. Mimi kule kwe nilitoka ati nabii hana heshima kwao. Mbona nimevuka laana? Bwana apewe sifa, sababu wawili ama watatu alisema, alikuwa anajua kose Waswahili watakoroga hii neema. Akasema mahali wawili ama watatu watakusanyika kwa jina langu, nami niko pale. Bwana bariki watoto wa mji wa makimbilio. Awabariki nyie mnapendaka neema hii kokote mlipo, sababu mnafanya laana itoke kwa Waswahili. Bwana wabariki. Ndio maana wauliza ndugu zangu, hii neema inapendwa, mimi bana pinga, bako naogopa. Huyu mtu tena akifunga kufuli anaweza kumaliza, sababu tuna ushuhuda chungu tele. Hapa Bunia ndugu mmoja alikuwa anateswa, manake hana, amegonjwa mwili mzima, shida chungu tele, famie wapi, umaskini, hawezi kuhusiana na 10,000 francs, hawezi. Kwa neema alifika kumji wa makimbilio saa operation ya kufuli. Hizi turu mara hiyo tunabakuya mbaya, tumesema mbele ukuye na kufuli yako, andika wale balozi yako unajua, na wenye unajua unaambia Roho Mtakatifu, na wale wengine unabajua, andika vile na wao walikuwa wanaandika. Na bika rouge andika, tutabakomeka na sisi na kufuli vile walikuwa wanatukomeka. Unajifanya ubijue, unajifanya ubijue. Wamefika Paris, wende kuturu Eiffel, makufuli hivyo zihesabia zimeyala. Hapa Kongo Central wende tu hapa kupo Marechal, makufuli hibafie mingi. We unanifuata sasa na higarso ba mama mingi ndoa inakushinda. Sababu gani? Ulichanjanaga na kagarso mkakunywa na damu, ni kufuli. Utafunguliwa na nani? Ule pastor wako anafanana mkoshi na laana, anaweza kufungula? Ule padiri wako peke Lucifer anaweza kufungula? Kama unajua we mama huko mbunyumba habukamati na ulinyonyaka damu ya garso, ama we garso ulinyonyaka ya fi, ndoa yako iko nashindikana na kukitanda uonake tena buzuri ya bibi yako ama ya bwana yako, sababu ulishajihusisha na damu, mlichanjanaka papa ukafyonza damu. Hatutaachanaka. Kisha kaenda kwa mwingine na ukandoa mwingine, maisha yanaharibika. Shetani iko mjanja. Ile ndio ni kufuli umefungwa. Tunatumiaka kufuli sababu symbole moja kuonyesha kifungo ya simple kila mtu anaweza pata ni kufuli. Vifungo vyote symbole nzuri, kadena. Tunakuyaka na kadena. Kuko maneno ambayo Bwana anatiaka ndani ya kinywa cha nabii tunayarudilia. Kristo, wewe ndio funguo ya uzima. Wewe ndio funguo ya maisha ya kila mtu. Wewe ndio funguo Baba. Maisha yangu haikamate, nimefungwa. Nichuruze vinakataa. Nichumbie na, nimeoa bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, niko nafukuza abikamate. Nimeolewa sizale. Ni kusema kuna mtu alinifungaka. Nataka voyage na shindwa. Hakuna kitu unajiwezea kama maisha. Ni kusema ulifungwa sababu ulipozaliwa umezaliwa kwa mwana wa mfalme. Kila mtu anazaliwa na krimo ya hakuna mwana nyama zake. Na ulipozaliwa ulitoka na kichwa. Ni pepo tu za Baroma ndio zimeleta ma cesarienne. Cesarienne ni pepo ya Cesar. Ukifika kwa mji wa Makidu utasikia vya mingi. Nilifika Beni kuingia tu sababu Bwana ameniambia yote ananiona. Anapona, anafunguliwa. Hakuna kugusa, kuona hivi. Pepo zinakuacha, magonjwa yanakuacha, na watu wanashuhudia usiku na mchana. Bwana apewe sifa kwa hiyo neema. Sababu sio mimi naishi, ila ni Kristo aishi ndani yangu. Na mimi tu ni punda lake. Ukiniona umemwona Kristo. Kristo aliposema vile, ukiniona umemwona Baba. Hey! Umeba mlapide. Naona hata ni lapide Mkristo. Tabia zenu njoo zile, zile njoo zile. Watoto wa Farisayo. Huyu mama alikuwa amefanya please ya 13 mwana mimba hazae. Na alikuwa na vendeza. Kumbe maisha mkondane. Bamesema tena fanya cesarienne akufe na ile mimba. Cha kushangaza nilipoingia Beni naye akakuja kureve. Na akasema na mimi niende basi, naona watu wengi wa kunishinda Valeri wamekuja. Tulipofika kanisani neema inaanza, pepo ziliripuka ndani yake. Ni nani? Ni mie Cesar, Roi Cesar. Sikia. Roi Cesar mimi ndio nilimfungaka. Na mie niki conquérir fasi ilikuwa pasula matumbo ya mama. Bebako na mimba ile damu. Ndio nilikuwa nafanya nayo buganga na buchawi yangu na mazingaumbo yangu. Na ndio maana wakati watoto wangu walikuwa Mwafrika, mnabayua ba prêtre na ba missionnaire. Cesar anasema batoto yake banakuya na mahopito, banakuya na mabisturi ya kuopere ba mama sasa. Juu nipate ile damu yangu ili nguvu zangu ziendelee kufanya. Roi Cesar, sena ndio maana inaitwa césarienne.
Ile jini ilitokea kwa mie Cesar. Nikasema ulimfunga kwa nini wewe? Sema nataka sacrifice. Na nilitumia tate yake, shangazi yake, natumia bandugu yake. Ndio walinipa yeye. Nikamwamuru katika jina la Kristo, mwachilie mbio, fungula. Na akamfungua pale pale. Mama ale akasikia sasa utungu na mjia ya kwenda kuzaa. Tukamweka kwa gari na kaenda ku maternité, akazaa garçon mzuri. Na nikamlipia maleyete, nikamlipia na maternité, sababu niko baba yake. Cesar akaanguka. Ukweli wa vile utaujua wapi? Kama eske Kristo ni mjinga? Mbona mnajifanya kama kwamba Yesu ndio mjinga? Kristo sio mjinga. Ndio maana tukana Yesu. Yesu ni nini? Wende kwa katedrali na kauka kwa msalaba. Kwa nini ukizala mtoto uzimuita Yesu? Mbona dharau Emmanuel? Mnazalaba Emmanuel, mnadharau Emmanuel yenye ilitoka mbinguni. Me Yesu mnaogopa, mnaheshimia. Juni kamfumu kenu, kapepo kenu. Mnaitaka watoto Emmanuel. Mama Ema, Mama Ema, Ema Ema, Emanuela, Emmanuel. Mbona siasikia mnaita Yesu? Mimi siona mporo ama mkatolika Mkristo mwamezaa mtoto akasema huyu ndio Yesu. Kwa nini mnadharau Emmanuel? Mathayo 1 fungu la 23, Mathayo 1:23. Mungu akasema bikira atachukua mimba na atamzaa mwana na watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mbona mnadharau Emmanuel, amdharau Yesu? Ba escroc, ba framaso. Ba framaso. Kila Mkristo ni framaso, usisahau. Kama uko Mkristo sasa hivi unakuwa kafrima. Mbingu hawendi. Mbingu sio wa Kristo. Mbingu ni ya wateule. Mbingu ni ya wanafunzi wa Kristo. Sababu kila mwanafunzi anamfanana mwalimu wake. Na kutakia leo wewe mwanafunzi wa Kristo. Toka katikati ya Wakristo. Vituko wanafanya. Muda njoo haiko, nitakupa nafasi. Na kualika kwa mji wa Mageuko usikie vituko. Deliverance tumekuwa nayo hii dimanche, tumetetemeka. Makazi ya Wakristo. Bale watumishi yenu habana hata heshima, banabaonaka sawa kitu bure. Kinshasa hapa kuna mchungaji na machafu. Kinajipanguza mapapie hygienique zingine kinatosha mwake kama toka nazo mweze tupia Bakristo yake. Ndio banazipigania, banaumizana. Bengine wanarudia wamevimba vinywa, wamepigana makude. Bako naipigania, wanapasula kadogo kadogo, kila mtu anakula papier hygienique. Umesikia ni nini? Papier hygienique. Wanakula. Bengine kwenye kile kimtumisha hapo kimekanyaga, wanapigania budongo, wanatia mavere, wanatia mai, wanakunywa. Hakina Mungu, hakina neema, kimufumu cha kawaida. Huku ni hatari. Sio kana kwenu mwishaanza. Ndio maana watu wanapokea hii neema wanasema nakobika na ofele, napona bure. Juu wanaomba mapesa na watapona. Na mgonjwa wanamaliza kwa pesa, na wasida wanamaliza. Kinshasa hapa kuna mai banaita mai ya mitakala, mai ya mabuchi. Banaingiza watu mkakisima mwaka lishanuka kako vidudu. Baba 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 mama, baba garso ba fille, na mwiko na mbaso anaoza mgulu, mwanaoza kanseri liziba, mwanaoza makunde, bote wanaingia kama buchi mchana. Tena unakunywa ile mai. Sikia mateso. We mtoto wa mfalme wa wafalme. Unaweza kukulishwa papier hygienique ama budongo kwenye kamtumishi kamekanyaga. Mtoto wa mfalme, prince to princess. Unaingizwa mubimai vya kunuka. Kuko wengine huko kama banaitwa banani bakimbangisi bako nakamata seme banakupakala mai unapita koto kunanuka maiti. Banaita se mai ya nzete, mai ya nzete ya mtu akufa. Ai! Watu wanateseka. Ndio Kristo amesema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Sifa kwa Bwana, ametujengea mji wa makimbilio. Mali watu wanapona bure. Hakuna condition, unapona bure. Condition ya mji wa makimbilio tu, achana na dhambi. Unazitubu na kuziacha. Utaona mkono wa Bwana. Tena cha kushangaza, kwa mji wa makimbilio uwe na imani usiwe nayo, imani yangu inatosha juu upone. Ndio maana leo kwa radio unapona, leo kwa televizio unapona, leo kwa TikTok yako unapona, kwa YouTube unanifuata unapona, unafunguliwa. Ndugu zangu, tutadanganywa mpaka wapi na maumbwa mwitu? Vifungo, vifungo. Huyu baba wa Bunia alipofika kwa operation ya kufuli tu kufungula taa, juma moya watu 17 wakakufa, walikuwa na mustesa. Ndio maana balozi wanaogopaka. Ukisikia kama mtu anasema kwa jile bifuli kalozi, Kalozi haiko taka frima kachawi kabuchafu kamkartie. Anatupa mulaki, anafungia watu mulaki. Mulaki mnakuwa manguzo kufungia kwa watu. Ulikuwaka, ulifilme, ulibijua yeye kama anaoa kwa mlozi. Kumbe ni boga juu unajua wewe ulifunga banda funguliwa. Bachawi huko huko bafichake bako nakuya anasema Mulindwa Jules, niko na shoferi wangu hapo. Alikuwa shoferi wa Esprit de Vie. Wa mabisi ya leta. Kibogari bakakisikilia wivu. Bakakitwanga akafa aksida akavunjika mguu. Mguu ikaoze na shindwa pona, wanatia sima inaoza. Akawa na shida matatizo. Aliposikia hii neema tu ku radio kunywa maji kupaka maji kumgulu, akasikia buchungu inaisha. Mgulu ilikuwa ibanaki. Alipofika mji wa makimbilio ile le 30 juin ya kwanza hapa tuko kwa Échangeur de Limete. Alikuya na bibi yake kufuli tu pa. Alifunguliwa na mgulu ikashika ting ting. Ndugu zangu, balozi yake walianza kufa. Mamake alikuwa mwambia mtoto wangu, kanisa gani hamna huruma, mhurumia yake balozi. Mungu mbona bafunga bo bifuli banakufa kufa. Akamuuliza ulibijua mama? Na mimi nakuwa mlozi. Mwisha nifunga. Huku ni ajabu, abafiche. Balozi ya kwenu ndio banafichaka. Me huku hapana. Ni watoto wa Mungu abafichaka. Na mlozi anasema verite na zandoki. Ndio maana neema inaenda sana na hakuna kupingana nayo. Hakuna wa kupingana nayo. Mulete fujo, muache. Bwana akisema amesema. Bwana akisema amesema. Ndugu zangu, tuko na mzee mmoja ni shefu mkubwa muletapo. Remoro inamuumaka, alikuwa Kisangani zamani, amehamia Kinshasa. Balikuwa anamsumbua kukazi angali jene, wanamsumbua sumbua. Alienda kwa mfumu pale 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 Kisangani. Mfumu akamwambia bale banakusumbua tu bafanye nini? Aseme mie sitaki hata bakufe. Na hata banze niogopa baniheshimie nabo maisha yao yaharibike vile wananiharibishia. Akamwambia kende uende nunua kufuli ya mkubwa, kaenda kanunua kufuli. Andika majina yao, alibaandika ti ti ti. Balikunja kaboro kutia kufuli, funga tu, sema maneno nataka. Akasema nataka bakwesa bizengi, nikiingia na directeur kwa ananiogopa, nikifanya hivi maiba nitetemeke baniogope, mie ndio nikuwe favoriser, maisha yao yaharibike. Alifunga tu kufuli ta kurudia kesho kubiro, bako namuogopa kuliko DG. Sasa ke kimemuumiza, bali tupake ile kufuli wapi na fungulo munini mufleve. Batu wenzake mukazi bakakwasa bizengi, bengine maisha kufa kufa ni bizengi, bengine bakaharibika. Njo alikuwa analiaka sasa, Mungu Baba ni kwa siku mlozi. Siku yuwaka bitakuwa hivyo, utanisamea ye. Barafiki yangu, bandugu yangu, bakolege, maisha yanaharibika juu yangu. Mimi analiaka ye peke mroho paka kanza gonjwa maestoma, akili kichwa inaanza muuma. Aliposikia niko na ubiri nasema maneno ya kadena, akasema papa huyu ayebaki makambo ndenge nini? Amejua isekre namna gani? Akasema hapa kuko Mungu. Maana Mungu ananikumbuka. Alifika kumjua makimbilio. Nikabapa habari kwa nini Mungu aliniambia tuanze kufungula kufuli ili kila mtu afunguliwe. Sasa unalialia nini? Kufuli ni yangu, fungulo yangu. Mimi nimekuja tu nafungula ili maisha yangu ifunguliwe, watoto wangu wafunguliwe, baolewe. Binyaba wake baoe. Mwenye biashara na katala naye aweze. Mwanashindwa masomo naye akili irudie. Kufungula tu. Unalilia nini? Baba alipofika akasikia habari akasema, hey! Naitika hapa kuko Mungu. Naitika hapa kuko Mungu. Wewe unakataa. Wewe huyu hauna hata dawa wewe watu kutoka ka victime maisha kumaliza tu ka victime. Hi victime ndio inalialia. Anatukana wengine ba pasteur. Sasa alitukana pasteur. Wewe unashinda ba pasteur midomo. Si unaikalaka unanyamaza wako na kuhubiria wewe. Ba pasteur ndio wanaenda kwa radio na matelevizio. Unabatetea koma. Uko avocat wa mapepo. L'avocat du diable. So bache bajitetee wenyewe. So bache bajitetee wenyewe, wachane na byabo. Ukisema natukana wengine ba pasteur ni kusema umenitika niko pasteur. Sasa kana natukana na ba pasteur wenzangu, weye kasivile pambo najingiza mubie tukoma. So tuachie tere yetu. Uko victime tu kule chini, jinyamazie. Nasema vile juko neba laana ya bure. Neno limesema ukishota tu kidole hivi, mtu wa Mungu umegusa mboni ya jicho la Mungu. Ndio tunaona na mashida, mateso yote inatoka wapi? Wakati kuzimu wanapanga batukane Mulindwa Jules na unaanza publier, hey alitubu, hey alitubu. Sasa Mulindwa Jules akitubu ni dhambi. Mnafurahi juu ametubu ama mko na maneno mengine? Kutubu ni dhambi. Mbo Mulindwa Jules ametubu. Padiri wenu ashatubu, pastor wenu ametubu. Mbona unafurahia Mulindwa Jules kutubu, huyu ambia na pastor na padiri wenu atubu? Na unabi anakufanyiaga na anafanyia wengine. Mulindwa Jules hauna na témoignage. Ni kusema sema tu ulisikia balisema.
Me pastor wenu unamjua, ni mlozi anakuviola kena mundoto. Padiri wenu njoo usiseme. Yana bachinjaka mpaka unaona viko anachinja watoto wako na wanakufa. Mbona hayatubu bwana? Na nani alibambia banaenda tangaza matubio ya wengine? Ulishasikia na padiri pale kwenye unakuyaka tubu, anatokaka anaenda kuambia watu asema mama fulani alitubu busherati. Sasa mnatangaza Mulindwa Jules alitubu vile alikuwa mchawi. So unaiba laana. Mwenzako akitubu amefunguliwa, wewe unaenda kutangaza vile alitubu unafungwa. Muone vile shetani anabamaliza na mjuu. Na hii sauti yangu au nione au nisikie? Kale kajini ke kalenda jisemesha maneno kwa kanajituisha kule. Ni sauti ya Mulindwa Jules. Je, ni madhabahu? Ona madhabahu yangu vile inafanana. Yenu inafanana hivi? Uliniona nimeshindwa ongea hapa. Si hapa ndio unapasha sema nilimfuata ku TikTok, niko na mahubiri yake, ku YouTube nilimfuata ku radio vile kwa natubu. Na mwanatubu bwana, haiko raha. Biblia inasema bi mtu mmoja tu akitubu mbinguni ni fete. Mulindwa Jules alitubu, na wewe utatubu siku gani we bandi? Utatubu siku gani? Mulindwa Jules atenda mbinguni yeye peke. Batumisheni wote moto juu ya tubu. Kwa nini mnashingiza mfutilité vitu havina maana? Havina maana. Kujiuliza kwa baba, mbona anaendelea? Ananawiri, vyake vinainditika. Anaevoluwe, anaevoluwe. Tunapigana, tunatukana, anaevoluwe. Wewe unaendelea kufilisika, niko na panda. Huwezi kujiuliza, no, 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 no. Mwenye akili bwana anarudia nyuma anawaza hata kidogo. Anasema iko sasa nishadanganyika ama niko nadanganywa. Nataka nifuate baba na mimi nikuwe sawa yeye. Niliwaambia kila mtu anapanake iko nacho. Mwamebarikiwa akikubariki zitashika. Mwamewa kulaaniwa akikubariki utalaaniwa. Mwenye sante akikubariki utapona. Lakini mgonjwa akikubariki unagonjwa. Ndio nilikuwa naambia watu tangu zamani, hata ukisaidia kama mtu munjia, Mungu akubariki, ambie funga kinywa. Ungekuwa nule Mungu akubariki, sio wake kubariki, usiombeombe. Usitiki kama mtu kukuambia vile nimekasaidia mnjia. Sibingilie leo. Nimetaka tu akili zako ziamke. Bwana angalia nakupenda. Vifungo. Sasa kifungo cha leo juu ya muda. Kifungo cha leo. Kwa nini tunafungula kadena? Hii dini yako ilikufungaka mu msalaba. Na unaamini msalaba ni ya Mungu. Ukiingia mnyumba kuko msalaba, huyo umekuwa maiti. Utarudia unanuka saa maiti. Maiti haijuezee kitu. Na bibi yako atakushinda, na bwana yako utamshindwa. Na buchuruzi butakushinda. Chote unafanya sababu uko maiti ndio inakuwa chini ya msalaba. Na kwenye kuko msalaba Kristo hawezi ingia. Anasema hapa njoo baliniuaka balinitundikaka. Hawezi ingia na yeye, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Bako na sifu msalaba kwa mimi nilitesekea, baluone wenyewe. Kwa niliacha dhambi zao waneli kokota tena. Banabeba dhambi zao wenyewe, babakie nazo kule na laana zao wahukumiwe. Hukumu yako iligongomewa msalabani. Hati ya mashtaka yako msalabani. Ulienda tena kokota msalaba, unajibebea hati ya mashtaka koma. Ndio kuko kondane. Ukiona kuko msalaba bako kondane. Mwanafaa msalaba deja kondane. Ndiye maana Biblia imesema hapa kwa kitabu cha Marko 10 hapa 16 fungu la 15. Mwende ulimwenguni pote mhubiri, atakaye amini na kubatizwa ataokoka, lakini atakaye kataa kuamini amekwisha hukumiwa. Ukiona mtu anabeba msalaba yuko anatembea na hukumu, amehukumiwa tayari. Ukiona mtu anavaa msalaba kashapeli, amehukumiwa. Ndio maana hakuna padri anaweza tembea nayo. Juu anajua kwenye iko. Ukiona nyumba kuko msalaba na muko watu wanakusanyika, bote bamehukumiwa. Ni maandiko. Umehukumiwa, unatembea na hukumu. Sababu hukumu yako aligongomea msalabani. Na unabeba ile msalaba unatembea na hukumu yako. Nimehukumiwa. Amka, amka ndugu yangu. Amka, amka. Mtadanganywa mpaka wapi ndugu zangu? Hili neno niko nahubiri kuna kufungua. Huu kweli uko unasikia unakufungua. Sababu ni maandiko bwana. Ni maandiko. Kitabu cha Zaburi 107 fungu la 20 20. Saa 7 21 verset ya Psalm. Mungu ulituma neno lake ili lituponye. Dawa ya vyako vyote neno. Ukiona kama kuna fama seminari na watu hawapone, unaendaka ibada kila siku haupone, habahubiri neno la Mungu, bako mubyabo. Habako mubyabo, habajuane na Mungu. Nilikuwa nakwambia vifungo, vifungo. Kifungo cha leo tunaingilia kinaitwa maombezi ya dini. Maombi ya dini. Maombi ya dini yako ni kraka, ni shen. Umefungwa. Mnaona kama ba pasteur mingi bini maneno banasema sema katuko napika mapepo. Bale be mulita ba apotre, mulita ba pasteur ya inchi. Kumbe bashageuka manyoka.
Na wakianza kutokota hapa, amvutima zinaenda. Akili inapotea. Utashikuta na ka parcelle Mungu alikupatiaka, unakabebea dokima mchungaji na haujui. Utaregrete na isha beba parcelle. Na ukikuya sema na kufungisha. Utashitukia alisha kuviole. Akili zitarudia na alimaliza. Kesho unamtumia na mtoto wako naye banda muviole. Unakuwa jua huna akili kwa mvute deja. Ni maajabu ndugu zangu. Maombezi, prière, jeûne et prière forcée ya dini yako ni kraka. Kraka. Nyie wote sunanifuata sai entre nous. Pastor tu akitangaza hii juma tutakuwa na jeûne et prière, tutakuwa na mafungo na maombezi. Unasikia mwili yako hayo, unashtuka tena, Mungu Baba, maombi tena. Uko libre ama uko mtumwa? Hauko mprison? Hakuna mtu anafurahia vile maombi. Uko condamné kubifanya tu na ujue ni kwa nini. Na ukikawia kama ubifanye unasikia kama umeanguka. Ni maombi gani mnaombaka? Tusome neno kwanza hapa bwana. Tusome kidogo. Sababu Kristo yeye ndio njia, kweli na uzima. Acha njia atuelekeze tusipotee. Kisha utaniambia kama dini yako iko kunjia ama mlishapotea, mlishahabuka mkapotea. Utaniambia. Bosi bobunga. Bwana amenituma hapa nikuletee nuru utoke katika giza. Sababu neno la Mungu ndio taa kwa miguu yetu. Sikia vile taa kwa miguu yako anasema. Matthieu 6, 5e verset. Matthew chapter 6 verse 5. Mathayo 6:5. Tusome, tusikie vile njia anatuambia, kisha mimi na weye tuanalize ile Ukristo wako wa Uframaso uone uko mnjia ama ulishapotea. Ili niko nakuhubiria njoo litakuhukumu. Bina kuona etalio. Ni pesa yangu niko nahubiri hapa. Mega ni pesa zangu. Kila kitu hapa ni pesa zangu. Ulitia ngapi bwana? Ni neema inakupata. Kwanza ujaenda kumji wa makimbilio. Sikia njia tuelekeze baba. Tuone kama Bakristo na Mulindwa ni banani baishapotea. Mara hiyo neno lituamulie hii vita. Kristo anasema tena msalipo, sababu kwenu ni sala. Na hii Biblia mliizoea mkaiharibu, mnatia sala. Jume bametafsiri Biblia nishabaambia ni Baislamu, ba Methodist, ba nani, ba Anglika, ile madini bimadini dini byenu vile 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 ndio balitafsiri. Sababu naiandika kulingana na imani zao. Sala haiko prière. Juu ukienda mfrançais batakwambia en priant, prier égale kuomba, maombezi. Lakini sala ni kunuia, ni evocation. Mmeona vile walicheza na Biblia? Ile ni secret pastor wako zikwambia, mimi nakufunulia. Na zile amri mnaombaka kule hazienee. Biko mingi tutabingili, utasikia maverse bamepoteza leo. Biblia ingine imeshatoka, baishapoteza maverse zote zile zinaweza kukuletea wokovu wala uponyaji na ufungulivu. Bamezitoa na ziisha kwa msoko mabiblia. Ni tena muombapo sio msalipo. Sala ni ile unarudilia rudiliaka. Utasikia hapa vile wanakukataza kurudilia. Sala ni ya kurudilia rudilia. Mei inakataa kurudilia. Panasema tena muombapo msiwe kama wanafiki. Ne soyez pas comme des hypocrites. Bozala lokola bato ya bilongi mibale te. Ba hypocrite ni mtu wa sura mbili. Donc amevaa ngozi ya kondoo na huku ni umbwa mwitu. Ni jila tuita umbwa mwitu no. Ukisoma famie kitabu hapa cha Luka 13 fungu la 32, Luc 13:32, balikuwa kumuintimide Kristo. Kimbia. Herode anakutafuta sasa, mwende mwambie ile mbweha. Eske mimi nishakukwambia uko mbweha? Mimi njoo huyu Kristo njoo anasema mwambie mbweha. Juu wakati hauheshimu neno la Mungu, uko tu sawa mbuzi, uko tu sawa kapanya, sawa kaumbwa kapori. Kwa macho ya Mungu hauna valeur. Wakati unapingana na neema, kwa macho ya Mungu hauna valeur. Hauna. Semwene mwambie mbweha. Turudilie neno la leo. Eti basi muombapo, tena muombapo ninyi wanafunzi wangu, sio wa Kristo, wanafunzi wa Kristo, musiwe kama wanafiki wasema uongo, bozala lokola batu ya bilongi mibale te, kwa maana wao wapenda kuomba hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Maombi ya mapublicite.
Tutakuwa Ijumaa na maombezi, banatia ku makaliko, banatia ku matelevizio, mabanderole partout, maaffiche. Oh, 40 jours ya jeûne prière za musiwe. Kila wanafanyaka vile ni wanafiki. Kila intercesseur mudini yoyote munafiki. Nani aliwaambia mtakuwa mnajivuna mko na fonction ya intercesseur? Bote maana banajionyesha vile ni waombaji. Biblia imebaita wanafiki, wasema bongo, ba hypocrite. Maombi ya kujitangaza tangaza. Si ndio ba intercesseur. Hodiumu. Ni mtumishi tunataka panda kumulima tunababebeaka mizigo. Ka hypocrite kampagani kasema bongo. Ni Biblia haiko mie. Simuna hiyo ibatumishi. Simuna hiyo. Tuko kukaribu mu maombi pepo. Nilibambia tena mimi narudia kwanza watu ya Goma msikie vizuri. Wasi na chaka Mungu anapiga watu kila siku. Hapa ava 1990 ulikuwa huwezi kusikia chumba maombi mudini ya ba Pentecost ya Sepeza. No. Mmebadilika sasa kameleo na musepaki na mnaingiza vyumba maombi tena kwa madhabahu yenye baba zenu walikataa. Wasi. Bako ba mingi balitengwa bakaenda anza mu madini bwabo. Balitengwa juu ya vyumba maombi. Kila mchumba maombi ni abafumu bakatabura kule kwa mimi nilitoka. Bachuni bachuraguzi, bashunzi Bukavu kwetu. Babini kwetu Butembo babini. Hiko inabina bina tu. Kuchuragura, kukupa. Sio mpango wa Mungu. Amesema muombapo musiwe kama wanafiki ambao wanapenda fama publicity. Amesema wamekwisha kupata thawabu yao. Ndio maana unachokana ile maombi haupatake majibu. Sababu gani haupate majibu? Sababu ulishapata jibu yako. Ulijionyesha kuna kula masikse ngande intercesseur. Si ndio baombaji. Baombaji mpaka baombaji isha kwa sasa fonction. Hey, baombaji yetu watabakia leo. Hey, baombaji. Mko tu bakalomba lomba kweli. Biblia imekataa. Eti bali wewe uombapo, fungu la 6, ingia katika chumba chako cha ndani. We sikia kraka kama kufunga. Kama kazima unatoka kwa bwanako, unaacha watoto, unaacha responsibility zako, unaenda wayo mu byumba maombi kuhiba violer. Kila mwanamke anda mu byumba maombi basha muviole. Narudia basha muviole. Jini hi violer na ni bafumu ile iba byumba maombi. Kama tuko na bibi ashaveye ku maombi, tia bashe nje. Hauna bibi. Hauna. Ona vile asharibika. Ona vile ashabadilika na heshima. Kila kanamuke abimba maombi akakwenda na adabu kwa bwanake. Akahudumia yake bwanake. Na akili zinaisha. Biblia yasema vile vyenu vya mafungo mafungo kubirago, amesema ingia mchumba chako cha ndani. Ndani ya chumba mko nini? Hamna kitanda. Pastor yote anakuambia lala kukirago, usilale kumatela juu ya maombi, ni mlozi. Na ndio alishakuharibishia maisha. Hakuna position ya maombi mbiblia. Nishabambia hakuna position ya maombi. Mtanichukia ndabanunika. Jusa utaenda mumoto uende amubie. Baba atakuwa anasema, Kristo atasema, haukusikiaka nabii wangu? Nilimubariki na mko mnaona. Mnamlaani, mnamuloga, mnamshindwa. Kila kile mnafanya kinafanikiwa. Na wewe njoo temwe. Dini gani ilitokaka pale kwenu? Dini gani? Juu mlianza dini mingi pale kwenu. Goma, mumeanza dini ngapi Bukavu? Dini gani ishatoka Goma ikafika Kinshasa ka kartone? Dini gani toka Goma ende ta Bukavu ikartone pale tu ngambo ya mai? Dini gani ya Bukavu ishatoka kula mwile ma province ikakuya kartone mu Kinshasa? Gani? Hamujiulize hata kama njo mlilogwaka ndugu zangu. Mimi nashangalaka. Huko kwa madini havina maana. Wende hapa kamba hapa ya Kimbangisi. Ludini haluna maana. Na kipere spirituel hapo ni kizazi kizengi. Anatupaka vimamate bakongo wako nepigania tu baipanguze baende bashipakale hayo. Tangaso hivi wanasemaka kizengi. Hauzi ongea hata mbele ya watu. Meshuni ya kabila hapo wanaishikilia. Bakongo wako nayo hivi. Haina maana. Ile Jerusalem hapo ni makaburi na makaburi. Ukienda kwa aksida, ukienda kuna na mikoshi. Ni kukufa usiku na mchana. Bameita père spirituel wa Saint Saint Esprit, Roho Mtakatifu. Me na batoto yake na babibi yake bana kufaka na bandugu yake. Bana batosha tena Jerusalem bakimbize kwa hospitali Kinshasa. Mbona kwenu njoo kwa Mungu si apaponyeshe? Mtakuwa wajinga mpaka wapi? Bameshikamana na kiboro kyabo. Menyie ulie museme kwetu na politiki ishashindikana. Ba politisia ba Swahili nyie ndio mnakwaka tu kumikia ya wengine ba politisie huko. Hamwezi kuwa na parti politique nukashiki. Juu ya Rose Numbaya hakawezi. Mimi nafikiri Kinshasa ba parti politique gani ya kwetu?
Yenye mtu anaweza saidia hakuna. Mko tu kumikia, kumikia. Na mkianza yenu haitakamata. Uliye museme Mungu ametukumbuka na sie na neema hii ya uponyaji na ufungulivu. Hivi ndugu yetu amekartone kule, tumshike, tuwe nyuma yake, tusaidiane, tuprofite. Uko naipinga. Sasa unapinga chenye hautaweza, hutaiua, itaendelea. Waliopewa neema walikataa neema. Si nyinyi mnabimbaka? Alikuja kwa walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Mbona mko mnasoma Injili na muisikie ndugu zangu? Leo ndio mnaanza regretter kadogo kadogo, ulimwako na karoa Mungu kule, anza regretter. Hey, kumbe jile tu alikuwa na Mungu. Tu tunamtukana hapa. Tu na five huko naheshimiwa. Hey, bamesema avis de recherche, we pima. Kuya kulupango wangu one vile nachungwa. Ona vile mimi natembeaka. Uliza bibako na maimaji zetu. Ona convocation. Suilete kwa mwanaume uone. Pima. Hautarudia. Mimi peke nakutia mkasho ya mlupango wangu. Mulindwa Jules bantilia avis de recherche. Avis de recherche unajulikana kunishinda. Babako anajulikana kunishinda. Mwa nchi nani anajulikana sasa Mulindwa Jules? Nani? Na kwenu hamulalaki bila kumsema hata mara saa mnyumba yenu. Na babako asemake, mimi anasemaka tu Mulindwa. Mulindwa Jules bamemfunga Kisangani. Mimi siko mbokatie mwenzako. Siko tena. Niko capital ya Kongo. Na mimi natawala. Nasema tena mimi natawala. Unanichezea kwa kale kapori yako ndakupandisha huko. Ukuye kula Thompson. Kama uko na neema. Ndasambia na wewe Kinshasa nione kama utalala wapi, utakula nini, utakuya aye na utarudia aye. Tena mie peke ndio ndalipa za kukuleta. Kisha ujirudishe na miguu. Nimeheshimiwa na Bwana. Alidharauliwa juu mimi niheshimiwe. Nimesema vile tu kukusaidia wewe posede mwe balidanganya. Niko huru na niko chapa injili. Mungu wangu Kristo alidharauliwa juu mimi niheshimiwe. Alivala nguo moja juu mimi nishanje manguo. Tulifanya changement. Aliteswa juu nikuwe na raha duniani kama mbinguni. Si ni maombi yenu bwana? Mimi unaishi duniani kama jehanamu. Uliojitie kwa hiyo neema na wewe ufunguliwe, unapingana na utapingana mpaka wapi? Mpaka wapi? Uko kwanza mkraka ya maombi. Bwana anasema ingia mchumba chako cha ndani, sixième verset. Bali wewe unanifuata utakapoomba ingia katika chumba chako cha ndani. Mimi unaacha chumba yako, unaacha nyumba yako, unaenda wayawaya mvyumba ya maombi weka wayawaya. Pepo ya Kaini. Unaenda zurura zurura. Unaenda tafuta nini mvyumba? Ni nani alikurekomande uende mvyumba vya watu? Hauna chumba chako. Amesema ingia katika chumba chako cha ndani. Mwana tokaka yeyote anaenda ombea mvyumba ya maombi. Anapanda milima, anafunga masafari. Ameitwa hapa juu munafiki. Ule sio wa Mungu na Mungu hana jibu kwake. Huwezi jibiwa, ndio maana utaoza. Ulie ujibiwe na Mungu unarudia na magonjwa na shida na matatizo na umaskini na laana na kuzimu. Unaenda kwa jina la Yesu wako. Unaenda na rabababako kuzimu na miguu. Amesema ingia. Yeye ndio njia ndugu zangu. Niko mkali na mapepo, siko mkali na wewe. Niko mkali na wachawi, maadui za Mungu. Sababu amekutesa sana. Nataka ufunguliwe. Amesema ingia mchumba chako cha ndani. Wewe unaombeaka wapi? Yesu alisema hata msalo, mchumba cha ndani. Na maombi ya msalo hauruhusiwi. Mtu na kapaseri kamekuya. Hey, tuombe, mfunge macho, mzimishe televizio kwa kalozi weye. Mkaambie funga kinywa we mnafiki. Maombi ni yako kule mshamba. So maombi ni mazungumzo kati ya bwana harusi na bibi harusi. Hapa bifanyi yake msalo, banaenda mshamba. Hata mu yazala, hata mko nyewe peke mnyumba, hamfanyie msalo mnaingia mshamba. Na amesema ingia katika chumba chako cha ndani. Na ukiisha kufunga mlango wako ili maadui basisikie, mtu yote asisikie maombi yako. Sababu na adui malikuloga anaweza sikia, nenda kufunga tena. Ingia mchumba cha ndani ufunge mlango. Uombe mbele za baba yako aliye sirini. Kumbe anakuwa sirini huyu baba, haiko kuanika anika. Na baba yako aonaye sirini atakujazi, atakujibu kule kwa siri. Hata kujibia msoko muma barabara. Haiko sababu wanajitia mu marompwe, bako najitiatia. No, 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 no. Maombi ni siri. Eti nanyi mkiwa katika kuomba, mfungu la 7 lile, musipayuke payuke kama watu wa mataifa. Hey! Mudini yako mnaomba bwana. Baba katika jina la Yesu, baba, bapagani. Watu wa mataifa ndio wanaitwa bapagani. Biblia wanasema Koganga ganga lokola bapagano te. Toki kila manaomba maombi ya kupayuka payuka ni mupagani. Aha. Batoto nyenje batoto wa Mungu mule nyumba. Uliza mamako vile analalamika na babako sema kwa naomba na pastor wenu. Waambie kumbe mnakuwa bapagani. Haiko mie, ni neno la Mungu linasema. Musipayuke payuke kama wapagani. Mnaomba kae basi. Mimi niko nashuka nione kata niambia niende funga. Niende kubirago. Kuna mwingine bandini naye wa umbwa mwitu ase no, imeandikwa kwamba kuna milima ingine haiwezi toka isipokuwa katika kufunga na kuomba. Sasa ndarudia na ile. Usikie jimu lidanganywa na batumishi. Mtumishi ajua atendalo Bwana. Lakini mimi rafiki ya Bwana. Tuko marafiki yako nificha hata siri. Sio amesema vyote nitoka navyo kwa Baba nimewafunulia ninyi. Niko na ufunuo. Niko rafiki. Mimi siko mtumishi sa mtumishi wenu. Kasopo unikome. Mimi siko mtumishi. Eski sura yangu nafanana mtumishi? Nione bien. Nafanana mtumishi? Niko prince. Mtoto wa Baba, sifa na utukufu kwa baba yangu. Kristo wa Kongo aliye hai. Anasema mkiwa katika kuomba msipayuke payuke kama bapagani, watu wa mataifa. Tena ya kukushangaza sema ne multipliez pas de vaines paroles comme des païens. Kozongela zongela maloba lokola bapakano te. Msipayuke na msirudilie rudilie maneno. Soma français, soma lingala. Msirudilie rudilie, kozongela zongela te. Ne multipliez pas de vaines paroles. Sasa pasteur akikwambia mtashinda mpriere kukirago toute la journée de 6h à 18h, ata ukwe perroquet utatosha maneno wapi? Kale tunjo kafazi ukamate, sahau yote na hasira zako kakamate. Unaweza kuomba toute la journée bila kurudilia maneno? Hautarudilia? Bwana amesema mimi ukiniomba usirudilie rudilie. Ukirudia rudilia unanichokoza, sitakujibu. Ndakuchukia. Sitakujibu. Ukirudilia rudilia maneno sitakujibu. Maombi yenu kwa yeye sawa. Pastor akikwambia 3 jours ya jeûne et prière, utatosha maneno wapi? Hautarudilia? Bwana amesema usirudilie rudilie. Unatii ama unaasi? Kila muasi mbiblia ni mchawi. Hey, uende kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 2. Samueli wa kwanza 15 fungu la 23. 1 Samuel 15 23. Kwa maana uasi ni dhambi mbaya kama uchawi. Ndugu zangu, pale alikuwa anaingilia dhabihu, Mungu ana bezo, yeye ndiye mwenye ng'ombe zote. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu, sababu uasi ni dhambi mbaya kama uchawi. Donc ukiasi Mungu kwa mchawi. Nikikwambia kwamba Bakristo wote ni bafrima na ni bachawi, nimesema fanya makosa. Si nimeifungula bia. Usirudilie maneno. Mimi nakwambia ufanye 3 jours kukirago, 7 jours kukirago, 21 jours kukirago, 40 jours kukirago, 120 jours. We mchawi, muasi. Utatosha maneno wapi? Utarudilia rudilia, na Mungu amesema usirudilie, ne multipliez pas de vaines paroles. Haurudili yake Bwana. Dadangu, tantine, yaya, grand frère, niambie. Sasa uko naomba masiku, haurudilia rudilia yake. Ulishajibiwa? Mwamepanda kukilima kule. Mwamenda jangwani, harudilia rudilia yake. Muasi, ndio maana unasamuka na utachubuka tu. Utashanga. Amesema msipayuke payuke wala kurudilia rudia maneno kama watu wa mataifa mapagani, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Si ndio ile mengi banawazaka batajibiwa juu ya maneno kuwa mingi mingi. Amekataa. Ye ni baba. Ukifika mbele ya president de la République, mbele ya roi, mbele ya gouverneur, mbele ya general, mbele ya kiongozi fulani, si unajichunga kunaongea bien na adabu. Mbona mbele ya Yesu wenu amkwe na adabu? Unaweza enda na gouverneur wa president na huvai vizuri na huya nawa. Mbona mnaenda omba Mungu wenu 3 jours haunawe, hauvai mzuri, kuna nuka. Unamdharau mpaka ile niveau. Unaheshimia wanadamu kuliko Mungu. Eske aone kama ulishaanguka we framaso?
Nilishakwambia kila Mkristo ni framaso. Si nimekwambia? Uliza ba pastor yenu walisoma theology, walioanzisha dini, walioanzisha hii Ukristo sont des francs-maçons. Hakuna mtu wa Mungu. Wende Vatican uone wenye hayo. Kule njo, Jehanamu ya ba franc-maçon. Kwenda, siogopi, niko kwambia verite. Na wanaijua na bafichake. Ninyi bajinga tu ndio banafichia me. Na Ulaya na wapi habafichake tena. Kwa réseaux sociaux habafichi. Msirudilie maneno. Mimi unarudiliaka. Ingia mchumba chako cha ndani, wewe unaenda kuvyumba maombi na kuvilima, ulishakimbia chumba. Huko wa Mungu ama uko kamuasi katoto ya shetani. Ndio unaliaka Mungu alijue, hakujue kweli yuko muasi. Sababu taifa lake linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni anasema mpaka sasa bako naangamia kwa kukosa maarifa. Biko naangamia. Bana kuingiza mafungo, ile mafungo majene imetoka wapi? Umeziona wapi? Umeziona wapi? Yeye ndio njia ndio anatufundisha kuomba ili tujibiwe. Ile mafungo anakuingiza ndani. Tena unafunga pastor wenu afungaki. Siku mnafunga ndio pastor anavimba machafu ananenepa tumbo kubwa. Bibi yake haingie mafungo. Batoto wake habaingiake. Kani bia bie c'est obligé bibi na batoto na yeye ba mafungo. Mbona tu nyie bashirika? Mambuzi zao ndio banaingiza kama mateso. Ni kwamba amekupenda kuliko batoto wake wala bibi yake. Kama vile anakuingiza mu ni vya maana, mbona aingiza bibi yake na batoto wake? Mbona mnanitoka ndugu? Si mniambie bwana. Ama mimi njoo mbaya tena. Mafu. Sikuogopi, nitakwambia ukweli sababu hii kweli ndio itakuhukumu. Ndio. Msipayuke payuke. Baba kati unapayukia mfalme. Unaweza enda ona president upayuke, si wanakufunga. Ulishafungwa na ujui, ulishapayukia Yesu wenu, mfalme wenu. Pole. Ndio maana hivi vifungo walikufunga ndani ya maombi ya kichawi, tunaenda na kadena kuvifungula. Donc ile 29 ya juin, province zote tuko na meza ya Bwana na operation ya kadena. Utanunua kadena yako. Pia na fungulo zote, usiache hata moja. Kuya tu pima uone vile maisha yako yatafunguliwa. Kuya pima utaona vile balozi yako watalia. Habata kulilisha unjo utaanza balilisha. Unaingia mfamia bapiga mapepo, utapigwa na mapepo tena. Hatuna haya na tuogopi, walalamike tutabakomeka. Usibahurumie na wewe. Usibahurumie. Inunue mapema uifiche. Utapewa madirective za kufanya. Utashangaa ndugu zangu, tuko na ushuhuda. Mama mingi alikuwa bazee balifungula pa na regle zinatoka zimefaa 20 hazitokake. Kuya na wewe ujiangalilie. Basikuwa na kudanganya. Mtu wa akili hata unasikia maneno unaendaka kuona. Unaendaka jiangalia ske ni kweli ama ni bongo. Njoo mtu mzima ule. Mimi uko tu naamini vitu jua alisema, hai na wewe bwana. Hata njo akili kadogo sasa panya. Unakufa nini? Jua alisema tu na unaingia ingia mvitu. Sukomae sasa bwana. Njoo maana unakufa na umaskini. Juu mtu akusema sema bongo mingi kwake na mali. Uwezi utajisemea na bongo anakuiba. Utajisemea na bongo. Uwezi kufuatafuata vitu wamesema. Jifikie pale uone kama ni kweli. Utarudi na waambia mnasemaka bongo, nimetoka pale sikuviona. Na sitapatoka kwanza. Maana matesea nini? Fungu la 8 ase basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Baba yenu anajua vile mnahitaji hata kabla hamjamuomba. Anavijua. Kwani wanakupa makondisio? Juu wewe tu uende kuambia babako, boss, papa, na mimi nipatie lupango wangu, nipe nyumba yangu. Mpaka kuambia lala chini, usikule 71 jours, usilale kwa kirago, kumunini na usikule chakula. Ule ni baba ama ni adui? Na frais scolaire tu minerval. Mtoto afunge, wewe kupata toka kiatu ama kakikwembe mpaka ufunge 3 jours. Na unamaliza mafungo na hutakapata. Juu uzale, ufunge kama ni unafunga maisha yote na hutazalaka mpaka unasamuka unazeeka na ungali mtoto. Mai ya mwili inaisha mpaka na bwana anaenda oa mwingine. Toka mwele kifungo. Ndio maana nakualika le 29 kuya kukanisa pale ya mji wa makimbilio na kufuli yako. Kuya nayo wakomeke, Bwana atakufungua na kisha na sisi tunafunga bali kufungaka. Sisi tuko na uwezo. Tuko wa chasseur de démons. Tunaitwa familia bapiga mapepo. Toka mfamia bapigwa na mapepo. Toka mwile familia ba framaso. Kuya uwe mwanafunzi wa Kristo. Na kulapia kicheko chako kinarudi. Ndio maana kule sasa unaenda cheka wewe na kicheko kitarudi tena. Kabla uyaomba na yobe unahitaji basi kwa nakutia makorve. Ukikataa, angalia kitabu cha Isaya 58. Na pendo naanza na fungu la pili shuka. Kufungu la 6 utashangaa Mungu anasema angalia saumu, angalia mafungo mimi napendaka. Utashangaa mafungo yako pale. Fungua vifungo vyote ulishafunga bandugu yako. Uko na hasira ndugu yako mwachilie. Unatenda mstaka kule mkunini kuparke mwachilie. Saidia wale wa maskini. Saidia mayatima.
Saidia wajane, ndio mafungo Bwana anataka. Sio ile ya kutesa mwili. Jua ameanza pale, kwa nini kutesa mwili yako? Hii mafungo ya kutesa mwili mlitoa wapi? Mpaka unainama saa lunyasi. Bengine baisha kuwa na makampala mpaka kumasura. Mtadanganywa mpaka wapi? Soma Isaya 58 fungu la pili, shuka. Mwache kudanganywa ndugu zangu. Toka mwile prison. Ni vifungo na kupenda sana. Najua umesikia. Mwenye kuwa nasikia asikie neno ambalo Roho anaambia makanisa. Nataka kukuombea mie. Utoke mwile vifungo leo. Na wale 29 ukuye tufungule ile vifungo. Kinshasa, sababu ya maprogramu na mashetani vile zilikuwa natuingilia, tumedecrocher leo le 13 ya juillet. Siku zote ni za Bwana. Kwa province mnatusaidia. Mais le 13 kama na huko kule kwetu kwa province unaweza kuya pia tuungane. Na hiyo siku tumemwalika baba wa taifa, couple ya kiongozi wa nchi. Tutakuwa naye pale na tutakuwa na wakubwa wengi pale ili wasikie maneno makubwa Bwana anafanya juu ya nchi na kufungua nchi. Tunakualika na tutakuwa na mitume wote, mitume wetu batakuya Kinshasa ili tukue nao kwa ile seremoni pamoja na wakubwa wetu wa nchi. Ndugu zangu, na umealikwa. Bwana wabariki. Nataka kuombea. Wanaombea maji sababu ni maji tu. Wanayaombea maji. Nayaombea ili wale babandi wanaoshaka maji wapate aibu. Basi usinunuake maji tena ya dini. Kuya na maji yako toka kwa nyumba. Angalia hapa ku radio yako, ku televizio yako, ku TikTok yako, uko na mai yako. Mimi siko kule. Ndio maana shetani ni kamuongo kenyakana akili, ni mjinga. Anaingia tu wapumbavu tu bachawi tu chini chini. Hey, ile mai ya kule da kwa kama ya mai. Uko naambia watu be walikuwa na mai yao wako nao walitoka nao kunyumba. Donc mchawi, roho mbaya, maskini roho mbaya inamfanyia anaongea na bibi na maana. Kumbe iko najifunga mwenyewe. Bali wewe ndugu yangu, toka mwa hivi vifungo ya maombi ya kichawi. Achana na msalaba, chukia. Kwa unaona msalaba kimbia. Ni adui ya bwana harusi. Msalaba ni adui. Ukisikia vya mafungo vya maombi ya kichawi, kimbia. Soma Biblia yako Mathayo 6:5 shuka mpaka 13 utasikia maombi. Tuombe basi. Baba, katika jina la Kristo akongoli hai, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana sababu unatutoa katika maangamizi. Umesema taifa lako linaangamizwa kwa kukosa tu mtu mmoja kuwapatia maarifa. Na ndio maana hapa kwa kipindi hiki umetupatia maarifa. Ukamtuma punda lako Mulindwa Jules apatie ndugu zake maarifa. Pokea sifa kwa maarifa yako. Walio wengi leo wamekasirika, watafungwa tena na hivi vifungo, prison ya maombi ya kichawi. Tangu walianza kaomba miaka nenda rudi ya mafunguli wake. Ingelikuwa kweli hii mafungo ya madini ya Bakristo ndio ya kweli, kwa Mulindwa Jules hakungekuwa uponyaji wala ufungulivu. Mbona kwa Jules wanapona, bamama watasa wanazala, bilema wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuka, baposede wanakuwa delivré, na hakuna makondisio ya mafungo, hakuna kulala chini, hakuna vile vitu meko banabifanyaga bafunguli wake na hakuna muujiza. Baba, hatutadanganywa tena. Sababu mafungo umetuambia tufunge, tufunge dhambi, tule chakula tushibe. Sababu tumbo ni kwa chakula, lakini mwili si wa uzinzi. Kula na kunywa na kushiba, mhubiri amesema ni karama toka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wako na vyakula bana na appétit ya kuvikula. Mehili ya kufungwa fungwa, tufunge na njala hakana na cha kufungulia yako. Kujinyima, mafungo ni kujinyima, bia uko navyo. Habana kitu mimi nasema ni mafungo. Kumbe ni kraka. Rendez-vous le 29 tunakuya kufunguliwa na wewe Kristo. Na wale waliotufunga bafungwe mifuli yao. Pokea sifa sababu Kinshasa tutakuwa le 13 ya juillet. Ufungulivu unaendelea. Asante Bwana sababu unaitwa Mungu wetu na hakuna matatu intimide. Msalabani ukasema yote imekwisha. Na leo naamini yote iko imefunga ndugu yangu inaisha leo. Funguliwa ndugu yangu. Vifungo vyako viishe na ushuhudie na ucheke. Mwanaume namna gani kupiga mkuki ubavuni? Pali damu ivuye maji yakabubujika. Sababu wewe ni chemchemi ya uzima. Maji ya uzima, mwamba ulio imara. Na ndio maana Bwana kila mtu ameinua chombo chake. Yale maji yaliyotoka bavuni mwako yajae ndani ya hivyo vyombo. Maji ya uzima ingia ndani ya maji yote. Watoto wako wakiyatumia kila kilichokufa kifufuke, na chochote kiliharibika kipate nafuu na afya. Wanapoyatumia Bwana, chochote kiliharibika kitengemae tena kiwe vizuri. Furaha irudi tena na kicheko kwa moja kwa moja. Yule aliyelogwa leo afunguliwe na buchawi mwache.
Mwalikulishwa buchawi anapotumia maji, bilungule buchawi mwache, basi mulote tena mndoto, basi mwazie mabaya. Yule alikuwa hawezi olewa aende olewa, mwalikuwa hawezi oa aende oa, mwalikuwa na homba homba kila siku, Katanga anasema kuchomba chomba, naye aende wina sasa. Yote alishindwa aende uweza, sababu tunaweza mambo yote katika Kristo tutiaye nguvu. Pokea sifa mambo ya wokovu wetu kwa neema yako. Nakumbuka Elia kwa shida alikuita, ukamtetea. Tetea watoto wako, maliza maadui zao, adui zako wa kiroho na kimwili, mapepo kwa wanadamu waishe, wasikuzo yake tena. Iwe situation ya maisha ishe, chochote kimekosesha amani kiishe. Mfalme wa amani aingie ndani yako, na wewe unenepe, utakate, ucheke, ufurahi, pate usingizi wa kifalme. Nakumbuka Bwana pale Karmeli, Elia alipokuita moto ulishuka ukateketeza dhabihu na madhabahu, karamba maji na mawe. Wewe ni moto ulao kila madhabahu ya kichawi ndani ya maisha ndugu yangu iteketee leo. Kila madhabahu za umaskini, za njaa, za vifungo na vifungo yote ya madini hizi religio za kuzimu leo vichomeke, na madhabahu zao zichomeke zisikudhuru tena. Nani kama we Bwana? Siku hiyo watu walishangaa na wakamrudia Mungu wa Elia. Elia akasema, basi mumeona, msidanganywe tena na maumbwa mwitu. Wakamateni, wakapeleka kwa mto Kishoni. Na kule Biblia inasema wazi, Elia aliwakata vichwa, damu ilimwagika kama mifereji ya maji. Kila umbwa mwitu wa maisha yako, kila aliyejiinua maisha yako kukuikalia na kukukanyagia, leo upanga Bwana umalize. Nafungula matanga manyumba ya balozi yako na machawi yako, matanga manyumba za maadui wako na bamvaiseri ya kutukosesha amani. Baba pendake tulime tuvune, kila siku tuingizia mavita. Bwana alisema kila mataleta vita mkongo itarudia mnyumba babake na mamake, na to tunashuhudia wakati Ukraine ilitukosea kuna beba mateni kwa yadefe na kubebea maadui wa nchi, vita ikaingia Ukraine sababu ya usemake bongo. Nakumbuka Bwana waliosema wanaenda saidia maadui wako na tupiga hii Israel, leo vita imerudia kwao. Tunajua na majirani wabao waliotuletea vita, vita zinarudia kwao, sababu ni wakati Kongo nao icheke. Na ndio maana tumetangaza Kinshasa ya kwamba le 13 na ile 29 ni fete, ni sikukuu kubwa ya uhuru wa nchi yetu na ushindi wa nchi yetu. Nous célébrons l'indépendance et la victoire de la RDC. Na hiyo imewekwa kwa makaliko na mabillboard. Bwana ni mwema, sababu na weye leo nakutangazia uhuru wako na ushindi wako, hautashindwa tena maisha, katika jina la Kristo. Siku ya Pentekoste ulimwaga roho juu ya mitume. Bwana, naomba wanapotumia maji na vile wananifuata, ujaze kila mmoja na Roho Mtakatifu, vifungo vimuishe. Kila kwa utapita unifanye maexploit, usishindwe kwa maisha tena. Na kila kwa utapita Bwana akupe verbe ya kuconvaincre. Ukihubiri watu wasikie, ukifanya kope yako ishike mpaka ushangae, usishindwe tena. Ni neema ukombozi. E Bwana, nakumbuka kwa harusi ya Kana uligeuza maji kwa divai, nageuza maji yote na ya nchi, tangu nyumba ya rais mpaka nyumba ya msito wa mwisho. Maji yote ya nchi na mvua itanyesha, yote geuke kwa damu yako Bwana. Watoto wako wakitumia wasamee makosa na dhambi na laana juu ya nchi ishe ya damu za bainosa zisizokuwa na hatia. Samehe udongo wetu nao pia utakase. Samehe nchi Bwana. Na kila adui ulisema wae kwa upanga atakufa kwa upanga. Acha hilo neno litimie juu ya maadui wanaouaua watu bure na kupora mali ya watu bure. Bibafuate kulingana na neno lako. Kila adui wako na kila mcheo maisha yako, bala na mikosha kimrudie mara elfu. Kufa na wafe, na maji haya yakuwe dawa kwa magonjwa yako. Hata uligonjwa nini upone leo. Maadui zako waishi. Bali kwa watoto wa Kristo, watoto wa Mungu, wanafunzi wa Kristo, ambao wanatii neno lake kulingana vile umesema kwa kinywa cha nabii wako Bwana, warudishe sura na mfano wako. Kila kwa watapita waende tawala kila kitu chini ya maji, angani na juu ya nchi. Kila kiki kinakuogopa kiwaogope, na kiki kinakupenda kiwapende. Wewe na kizazi chako mwe wa Mungu, kila kwa mtapita msionekane, Kristo mzima aonekane ndani yenu. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi ilikuwa mchungaji wako Mulindwa Jules, nakupenda sana. Kuzimu wapenda wasipopenda wala wachawi na mapepo. Neno litaendelea, ukweli utajulikana na watoto wa Mungu watakuwa huru, vile Bwana analeta uhuru katika nchi na ushindi. Kila adui anaenda fagiliwa na amani narudi katika nchi. Basi njoo le 29 tusherekee pamoja, na le 13 kwa watoto wa Kinshasa tusherekee pamoja katika jina la Kristo. Mbarikiwe, tukutane kwa mji wa makimbilio. Amen.
Tumia maji yako vile mimi nayatumia. Haya ni yangu, yale ni yako. Siuzishake maji na usinunuake maji ya dini. Hata bakita Zamzam kataa, hata bakita maji ya baraka kataa, ya Nkamba kataa, ya madini yote kataa. Kama kuna Mungu akuye na yake na siguse, aombe kama kuna Mungu aingie ndani. Ona leo unapona na mazala yake nenda zala, miujiza inaanza. Amen.